Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye channel ya Cute Flora, unaweza ukasubscribe hapo kwenye alama nyekundu, unaweza ukalike na unaweza ukacomment chia wazo lako, maoni yako na hata ujinga wako pia unaweza ukafika chini ukauandika. Channel yangu mara nyingi sana inahusu masuala ya maisha yangu, inahusu masuala ya mahusiano, inahusu masuala ya mitishamba. Kwa hiyo inategemea wewe umenikuta katika kipindi gani, lakini kipindi sasa hivi ni kipindi cha mitishamba, kipindi cha mboga mboga na kipindi cha mambo mengine. Hayo yote ni mambo ya malimbwata, mambo mazuri, mambo ya mataradadi. Lakini leo naelezea sana sana kuhusu mchai chai. Kama unavyoona hapo kwenye picha, hii ni mchai chai ambao ni asili kabisa ambao nauelezea mimi. Sielezei mchai chai ambayo inapatikana katika maduka ambayo tayari ishatengenezwa, labda imeshasagwa. Sizungumzii michaichai kama hiyo ambao unaona hapo katika picha. Hiyo mchai chai wa namna hiyo mimi sizungumzii katika video zangu. Michaichai ninayozungumzia mimi ni mchai chai ambao ni asili kabisa kama unavyoona hapo katika picha. Kwa hiyo huo ndio mchai chai ambao ninauzungumzia mimi. Na jinsi ya kufanya na inatibu kitu gani, nitaelekeza jinsi unavyotakiwa kufanya, na mwisho wa video hii utajua inafanya kazi gani katika mwili wako. Kwa hiyo mchai chai ukiachilia mbali kuwa ni watu wengi wanatumia kama chai ya kawaida, watu wengi wanatumia kama vile kiungo cha kufanya kuwapa appetite ya kunywa chai. Kama unavyoona hapo katika picha, kuna mtu anaweza kaweka chai, mchai chai katika chai ya kawaida, kuna mwingine anaweza kaweka mchai chai katika chai ya maziwa kama unavyoiona, au mwingine akaweka tu mchai chai bila kitu chochote kile akanywa akafanya kama vile ndo kifungua kinywa chake. Lakini ukiachilia mbali mchai chai kama unavyotumika katika kiungo, pia mchai chai umekuwa ni dawa pia nzuri sana, na pia ni kiungo kizuri sana, kina harufu nzuri sana. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho wa video hii ili ujipatie mambo mbalimbali. Kama unataka group langu la WhatsApp, kuna group la WhatsApp 8,000 kwa wiki, 20,000 kwa mwezi. Karibu sana. Namba ya kulipia nitahitaji mwisho wa group na mwisho wa video hii nitahitaji namba ya group. Kwa hiyo utakuwa wa kwanza kabisa kujiunga katika group langu. Kwa hiyo leo vifaa ambavyo unatakiwa uwe navyo katika mchai chai wako, unatakiwa kwanza utafute mchai chai. Mchai chai kama unavyoona hapo katika picha, huo ndio ni mchai chai ambao unatakiwa uwe nao. Huo ni mchai chai ambao mimi ninauzungumzia. Sizungumzii mchai chai ambao tayari umeshatwangwa au tayari uko tayari sokoni unauzwa shaka baada ya miaka 10. Hapana, nazungumzia mchai chai ambao unauona katika picha hapo kwenye skrini yako. Tafuta mchai chai, tafuta sufuria, hakikisha sufuria yako iwe sufuria ya mfuniko, kama sufuria ambazo hapo nazionyesha katika picha yangu. Kwa hiyo utaona kadri ya sufuria inategemea ni sufuria gani wewe ambao utatafuta, lakini hakikisha sufuria yako iwe ina mfuniko wa juu. Tafuta jiko. Unaweza ukatafuta jiko la mkaa kama unavyoona hapo kwenye picha, au unaweza kutafuta jiko la gesi kama unalo, au pia unaweza ukatafuta jiko la umeme. Yaani sikugarantii ni jiko gani ambalo unatakiwa uwe nalo, lakini ni mojawapo, jiko ni jiko. Alafu ukimaliza, tafuta maji. Maji yako yawe ya kawaida tu, ni maji ya kupikia ambayo kila mtu anapikia. Najua mtakuwa mmenielewa. Kama jinsi unavyopika chai, kama jinsi unavyopika chakula kingine, ni maji ambayo pia tutatumia hapo sasa hivi. Chukua mchai chai wako kiasi kama hivyo unavyoona katika picha. Hiko ni kiasi cha mchai chai ambacho ninakuonyesha sasa hivi. Tafuta mchai chai wako kiasi kama huo ambao uko katika picha, alafu weka katika sufuria yako. Ukishaweka katika sufuria yako, chukua maji ambayo yamejaa kabisa katika hadi kwenye sufuria. Weka katika sufuria yako maji na mchai chai pamoja. Chukua mfuniko, funika. Chukua kainjike katika jiko ambalo linawaka moto. Yaani jiko ambalo liko tayari linawaka. Sio jiko ambalo haliwaki, jiko ambalo linawaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka ile mchai chai uchemke. Hakikisha unasubiri mpaka mchai chai umechemka, unaanza kubadilika badilika rangi, na usifunue hata mara moja. Ukishamaliza hapo, tafuta ule mchai chai wako, nenda sehemu chumbani kwako. Mimi naonyesha kichumba hicho ambacho ninachokionyesha mimi pia kitafaa chumbani kwako. Tafuta kigoda chako au hata kibao iko cha kwangu nilichokuonyesha hapo kwenye picha. Kaa na ujifukize ule mchai chai. Ukishajifukiza ule mchai chai utatoka jasho jingi sana, utatoka jasho vingi sana, na nitakwambia inasaidia kitu gani. Pia kwanza kabisa inasaidia kusafisha mwili. Kusafisha mwili ni kwa njia nyingi sana. Inasaidia kusafisha mwili, kufanya nyota yako ing'ae.
Kufanya kuwa na mvuto na kufanya mambo yako yanyooke. Pia ukiachilia mbali katika mvuto na kusafisha nyota, kwa wanawake pia inasaidia kufanya ngozi iwe nzuri, kuzipa vile vishimo vya kwenye uso viweze kufunguka na kupumua. Kwa hiyo yale mafuta yanayayuka na kutoka kabisa. Kwa hiyo inafanya kazi za aina mbili, inafanya kazi katika mahusiano na inafanya kazi katika ngozi pia, alafu pia inafanya kazi mwingine anaweza akatumia kama kiungo. Ukishamaliza hapo, ukishaona mada umemaliza, chukua maji yako yaweke sehemu, acha yapoe. Yakishapoa, usiyapoze na maji mengine, yachukue yale maji, nenda kaoge. Utanukia kama ulivyokuwa mchaichai, yaani utanukia wow. Ukishamaliza hapo kuoga, shoga yangu, usisahau kuongea. Kuongea ni muhimu, lakini pia kwenye grupu langu nafundisha kila kitu. Yaani nafundisha mpaka kitu cha kuchanganyia. Wewe tu ukija kwenye grupu 8,000 kwa wiki, 20,000 kwa mwezi. Namba yangu ya grupu ni 0620 21 56 55. Kwa hiyo ukitanipata, hiyo namba ni ya Halotel. Ukiwa nje ya nchi unalipa kwa Western Union au unalipa kwa World Remit. Ukiwa huwezi kulipia zaidi, unaweza ukanisubiri kwa sababu ninaposti kila siku na naposti mada mbalimbali, mahusiano, ushauri, maisha yangu, yani kuhusu kusafiri kwangu, yani kila kitu naposti katika chaneli yangu. Kwa hiyo kuna mtu atakuja kaniuliza kwamba vipi ninatumiaje maji ili nitoke huo mvuke utoke. Jamani, ushakuwa mtu mzima wewe, unaelewa kitu gani namaanisha. Usisahau kusubscribe kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kucomment chini kabisa kwenye comment section. Usisahau kulike. Pia hujalazimishwa kuangalia kwa ambaye mnataka kucomment comment mbaya, pia sijakuita katika video zangu.